Praise the Lord. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo ametupa neema, ambayo tunaendelea na mafunzo yetu na masomo sawa sana Roho Mtakatifu anavyotuongoza kwenye title inayosema mambo ya kuhusiana na mfumo wa uzazi. Na tumetoka mbali kidogo kuanzia kufanya maombi ya deliverance na baadaye kuanza kujifunza namna kupata ujauzito, na mpaka leo tunaingia kwenye kipengele kingine, na title ya hii segment inaitwa nini cha kufanya unapojua wewe ni mjamzito. Sasa tumeshamuomba Mungu, tubes ziko sawa, ovaries ziko sawa, tumeshapata ujauzito, tunatakiwa kufanya nini? Kuna kitu ambacho ni cha kufanya unapojijua wewe ni mjamzito. Kwa sababu unapojijua ni mjamzito, manake ni nini kwanza? Manake ni majibu ya maombi ulioomba. Au pia unaweza kukuta ni hatua mpya ambayo imekuja kwenye maisha yako. Unaelewa nachosema? Nimesema unapopata tu ujauzito, manake inawezekana ni vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni majibu, ni maombi ya majibu ambayo uliyaomba wewe. Lakini pia ni unaanza kuwa na hatua nyingine mpya ambayo imekuja kwenye maisha yako. Hakuna ujauzito ambao unakuwaga ni hatua ya zamani, iwe hiyo mimba ni ya kwanza au huo ujauzito ni wa kwanza au ni wa pili. Every time when you get pregnant, it's another experience and it's another story. Ujauzito unapokuja, yani kitu cha kwanza kingine unachotakiwa kukifahamu, ujue kuna msimu mpya au mwanzo mpya unakuja. Hauji tu ujauzito alafu ukataka kuendelea kuishi na maisha mengine ya zamani au ukategemea experience ambayo ulikuwa nayo zamani. Hapana. Unapojiona kwamba wewe ni mjamzito, ni lazima ujue kwamba huo ni msimu mwingine mpya, ni kitu kingine mpya ambacho kinakuja. Unaleta kizazi kingine kipya kwenye hii dunia. Ndio maana uzazi ni kitu ambacho ni extremely sensitive. Ndio maana Mungu ametupa siku 30. Topic ni moja, uzazi. Kuna vitu vingi amefanya ndio nje ya uzazi, lakini that was his main agenda. Kwa sababu gani? There is where everything happens. There is where generations are made. There is where kings are made. There is where kuna vitu vingi vinatengenezwa kwenye tumbo la mama. Na hapo hapo pia ndio ile mbegu ambayo shetani pia inapita. Ni sehemu ya kwanza au ni eneo la kwanza la muhimu sana ambalo linakaa kwenye uumbaji wa tumbo la mwanamke. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo nataka tuviangalie kwenye hii perspective. Nimekwambia subtitle ya leo katika ili somo zima la mfumo wa uzazi inaitwa kwamba nini cha kufanya unapojua wewe ni mjamzito. The moment you find out that you're pregnant, si tamani kukukosoa au kukupa wakati mgumu kwenye hicho ulichokifanya, lakini kuna vitu vingi sana tunavyoelekezwa. Ukishajua wewe ni mjamzito, mwingine anakuambia anza kununua vitu. Mwingine kimbia nenda kwenye maombi ya deliverance. Mwingine anakuambia kimbia nenda katoe sadaka. Mwingine anakuambia kimbia nenda nyumbani kwa bibi ukatoe taarifa kwa bibi, kwa sababu ndio mila na desturi za kwenu. Lakini leo kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo Roho Mtakatifu amenielekeza, ambavyo vinaonekanaga ni vidogo sana, but it's one of those powerful mysteries in the kingdom. Ni kati ya vitu ambavyo ukivifanya hautakuwa na sababu ya kufanya vitu vingine vidogo vidogo. Unaweza ukasahau kufanya vitu vidogo vidogo, lakini hichi kikubwa kikakupeleka hatua kubwa sana. Mfano, mtu akiwa yuko kwenye sehemu yenye baridi halafu akasahau kuvaa socks, utanielewa vizuri kwenye mfano, lakini amejifunika duvet gubi gubi, ni tofauti na mtu ambaye yuko kwenye baridi amekumbuka socks na amesahau duvet. Kwa sababu ukisahau socks, duvet linaweza kukufunika hadi miguu. Lakini ukisahau duvet ukakumbuka socks, socks haziwezi kuvutika zikakufunika hadi duvet, hadi mwili mzima. What am I trying to tell you? Najaribu kukueleza ya kwamba ukifuatilia hivi vitu vitatu ambavyo nitakuelekeza leo, vitakupa hatua mpya na hatua kubwa sana kwenye maisha yako. It will not be the same utakapokuja kushika mimba wakati mwingine, kwa sababu najua pia kuna wasichana ambao they are newlyweds wanasikiliza, wengine ambao walishapata watoto wa kwanza na wa pili na wenyewe pia wanasikiliza, wengine ambao sasa wako kwenye maandalizi ya kuingia kwenye eneo la uzazi na wenyewe pia wanasikiliza. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana cha kukifuatilia.
Sasa kitu cha kwanza kabisa unapojijua umepata ujauzito, kitu cha kwanza, nenda mbele za Mungu kwa shukrani. Na ninaposema kwenda mbele za Mungu kwa shukrani, simaanishi kupiga zile kelele za excitement. We all know us ladies, when you've been searching for a baby, when you've been expecting for a baby in your womb for a very long time, when you receive the baby, you're excited. You'll be like, thank you Jesus, thank you Lord. Jamani mme wangu, come and see. Vipimo vimekubali. Jamani mama, you call everybody and they'll be like, yo, asante Yesu, hey, we thank God. Kwenye lugha wanayoitumia na kwenye dini wanayoiamini, watamshukuru Mungu kwa staili hiyo. I am not talking about thanking God kwenye excitement uliokuwa nayo. Ninaongelea kwenda mbele za Mungu specifically kumwambia Yesu asante. Asante kwa ajili ya huu ujauzito ambao umenipa. Sasa nataka tupite kwenye maandiko alafu nikuelezee kuanzia leo, sio tu kwenye mambo ya ujauzito, utanielewa kwa nini hata mimi nikiwa naomba ninaomba sana kwa kushukuru. Utanielewa kwa nini hata wakati naomba yale maombi yanayohusiana na ukuaji wa mtoto, I was like, Baba ninakushukuru kwa sababu leo anaota masikio, kwa sababu leo anaota nerves, kwa sababu leo unamtengeneza kidney. Utaelewa kwa nini I was so thankful before him, kwa sababu this is one of the most important things unapotaka kuona Mungu anakusaidia kwenye ujauzito wako. Sasa fungua na mimi Marko 6, ni mstari ambao wengi tunaufahamu, kuanzia mstari wa 36 mpaka 39, halafu tutasoma 41 mpaka 42. Neno la Mungu linasema, uwaage watu hawa ili waende zao mashambani vijijini kando kando wakajinunulie chakula. Hii ni story ya watu ambao they went and they were hearing Jesus when he was preaching. Ilipofika jioni, wale watu wakawa wanaendelea kusikiliza, lakini wanafunzi wakanotice wale watu wana njaa. Kwa hiyo wakawa wanamwambia baba yao ambaye ni Yesu, they were telling their master that you have to say bye to these people so that they can go and buy food for themselves. Unaona? Lakini neno la Mungu linaendelea kusema, akajibu akawaambia, wapeni nini chakula? Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano, maanake mikate mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Akaitwaa ile mikate na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru. Akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Na wale samaki wawili akawagaia wote, wote wakala wakashiba. This was such a small food. In a way, wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, nendeni mkawape ninyi kwa sababu you have food, they were like, no, we don't have anything. We only have five breads and two fish. Haiwezi tosha. Na ukiendelea mbele, hii mistari inaelezea kwamba wale watu wanaume tu waliokula walikuwa ni 5,000. Sasa tunafahamu kwenye congregations nyingi wanawake na watoto huwa wanakuwa ni wengi kuliko wanaume. Sasa tukisema tu double wale wanaume, labda wanawake walikuwa 10,000, wanaume 5,000, labda na watoto wachache. Kuchukua tu labda tukisema kwa kudouble hivyo, manake labda tuseme kulikuwa na wanawake 10,000 na wanaume 5,000. Walikula nini na nini? Walikula mikate mitano na samaki wawili. Sasa ninaomba unisikilize kwa makini sana my dear, na Mungu akupe neema ya kutokusahau hichi kitu ambacho Roho Mtakatifu anatuelekeza siku ya leo. Unamuona Yesu anawaambia wawape chakula. You cannot give what you don't have. Maana yake Mungu alikuwa anawaambia ya kwamba hicho chakula mnacho kiko kwenye possession yenu. Lakini wanafunzi walikuwa hawamuelewi. Ni nini ambacho wanafunzi walikuwa hawaelewi? There is something God was trying to explain to them. There is something God was trying to teach them. Alikuwa anajaribu kuinvoke a certain ministry in the kingdom ambayo wakiifanya hivyo ina cause multiplication. Inasababisha kile ambacho kilikuwa ni kidogo kiwe multiplied.
Ndio maana baada ya kugundua hawamuelewi, akaenda kuwauliza mna nini? Kaangalieni mlichonacho. Maanake hata kama wangerudi wakasema hatujapata mikate wala samaki, lakini tumepata hichi kipande kidonyo cha mkate, still it would have meant something. Kwa hiyo mbele za Yesu, ili wale watu wale, alikuwa hahitaji kuona amekuwa na vitu vingapi. Alikuwa anahitaji kitu kidogo ambacho ataenda kumshukuru nacho Mungu, ili Mungu akiongeze hicho kitu. When you get pregnant, ile siku ambayo ulijua ni mjamzito, hata mtoto bado alikuwa ni mchanga kabisa. Huyo mtoto ni kama alikuwa mikate mitano na samaki wawili. Alikuwa ni mdogo. Lakini neno la Mungu linasema, sio tu kwamba huyo mtoto tuseme alikuwa ni mdogo, lakini neno la Mungu linaendelea kusema, anasema hao walikula wote wakashiba. Sasa naomba unisikilize, nimekueleza nini cha kufanya ukijijua ni mjamzito. First and foremost, uwe na moyo wa shukrani. Nenda mbele za Mungu kwa shukrani. Unapokuwa ni mjamzito na unaenda kumshukuru Mungu, ni nini kinachotokea kwenye safari yako? Kwa sababu ni lazima ujue unapoenda kumwambia Yesu asante, tukiweka kwenye hii mistari, ni nini ambacho kinatokea kwako? Unapoenda kushukuru, unaenda kushukuru kwa kidogo. Lakini mbele za Mungu, mtu yoyote anayepeleka neno la shukrani anaenda kupeleka kidogo akitegemea kingi. Oh, I hope somebody's getting my point. Unaenda kushukuru, yani okay, mimi ninapoenda kumwambia Baba asante kwa ajili ya huu ujauzito, wewe unaenda kushukuru kama haujui, unajua tu unaenda kumshukuru kwa sababu it's a good gesture. I would also love to be thanked. Lakini there is a way God is defining your thanksgiving. There's a way God is explaining to himself. When you go and thank him, there's a way God responds to you. Kuna namna ambayo yeye anaona. Sasa nataka nikufundishe jicho lake. Unapoenda kumwambia Father, I thank you. Father, I bless your holy name. Thank you for this pregnancy. Wakati unamwambia yale maneno, yeye anaona nini? Nimekwambia cha kwanza, yeye anaona umeenda kushukuru kwa hiyo mimba ambayo ni changa, ukitegemea ukubwa wa hiyo mimba. Ndio Yesu alienda akashukuru kwa mikate mitano na samaki wawili, na hicho kitu kika multiply. Kwa hiyo when you go for the first time and thank him, you are invoking the mystery of multiplication. Unaenda kuomba kuzidishwa kwenye hicho kitu. Oh, rapranda kabadeshe. Zehoda mashiki daramashinda. Oh my goodness, I hope somebody's getting me. Ndio maana wengi huwa hamuelewi kwamba ulipoendaga kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kazi na ukaona nguvu za Mungu zimekufunika sana, haukujua ni kwa nini baada ya pale ile kazi haukufukuzwa kama uliofukuzwa mwanzo. Jicho la Mungu linapoona shukrani na sikio la Mungu linaposikia shukrani, anajua umeenda kwa sababu unahitaji kuongezwa kwenye hicho kitu. Kwa hiyo ninapokuambia anza na shukrani ni kwa sababu Mungu anataka akuongeze ufikishe miezi 9. Okay? I hope somebody got that right. Lakini kitu kingine cha pili, unapoenda kushukuru Mungu anaona nini? Unapoenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya ujauzito, Mungu anachoona ni kwamba unataka kukiona hicho unachokishukuria wewe na watu wanaokuzunguka. Unapoenda kumwambia asante, kitu cha pili, translation ambayo Baba wa mbinguni anakuwa nayo ni kwamba unaenda kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa huu ujauzito ambao hautaishia kuwa ujauzito, lakini mimi na watu wengine watauona. Listen to me. Yesu alitwaa ile mikate mitano na samaki wawili akashukuru. Lakini kabla hajashukuru, neno la Mungu linasema akawaagiza wanafunzi wawaketishe wale watu wote vikao kwa vikao. When those people were sitting down, they knew that we were expecting food. Kwa sababu muda wote kama walikuwa wamekaa shagala bagala, ghafla tunaambiwa tukae mikao, tukae mikao, tukae mikao ya aina fulani. Then you know you are expecting something. Ni kama ambavyo wewe you are pregnant and now your husband and your relatives na majirani zako wanajua ya kwamba kuna kitu tuna expect.
Ndani ya miezi 9 ijayo mtoto wetu atapata mtoto. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kumwambia ninakushukuru kwa ajili ya huu ujauzito, you are sending a message to your God. You are sending a message to Messiah Brahate Kedabahaya. Wherever I talk about Thanksgiving, there's always this power surrounding me. Oh, aha, like never before. Oh my goodness, my God, my Lord. Unaenda kumwambia Mungu ninakushukuru na asante kwa sababu hichi ninachokushukuria sio tu kitakuwa multiplied, kitafika miezi 9, lakini pia nitakiona na majirani zangu watakiona. Yesu alipoenda kushukuru kwa ajili ya yule mkate na wale samaki, hakuishia kula peke yake. The Bible says waliona, na sio tu waliona, walikula. Manake unapoenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya huu ujauzito nilioubeba, manake ni kwamba unajua ya kwamba nitauona, lakini pia na wanaonizunguka watambeba yule mtoto. Sio tu mimi na mume wangu, lakini na watu wengine wote. The Bible says wakala wote wakashiba. Tunaingia kwenye pointi ya tatu. Unaposhukuru kwa ajili ya ujauzito ulionao, unamfanya Mungu akupe satisfaction kwenye hicho ulichokibeba. Unamfanya Mungu akupe utoshelevu. Neno la Mungu linasema wakagawiwa kile chakula, wakala wote wakashiba. Kuna kula bila kushiba na kuna kula na kushiba. Feeling ni tofauti. Mtu ambaye alikuwa anasema hey, ngoja nile niende nikalale, kama hajashiba huwa halali. Wewe unayenisikiliza ni shahidi yangu. Lakini ukila ukashiba, there is this feeling that you get, oh my God, I am full. The only thing you think about is to sleep. Unapoenda mbele za Mungu na kumwambia Father, I thank you for this pregnancy, unapeleka message gani? Yeye ana translate nini kwenye kitu cha tatu? Ana translate kwamba okay, Amoki ananiambia kwamba satisfy my soul through this pregnancy. Satisfaction manake ni nini? Kuna watu ambao walipokuwa wajawazito ndio walipoanza kujilaumu. Ndipo uchungu ulipojaa. Kwa nini nilipata hii mimba? Ndio maana huyu mwanaume anaondoka. Kwa nini nilipata hii mimba? Ona ninavyoumwa. Kwa nini nilipata hii mimba? Nimeharibika. Ndio maana unaona kuna wanawake wengine ambao ujauzito hauwapelekeshi. Inawezekana walimshukuru Mungu lakini hawakujua benefits. When you say thank you, you are invoking satisfaction. The Bible says uso wangu utaenda pamoja na wewe nami nitakupa raha. Thanksgiving causes satisfaction. Oh, utasikia raha. Utabeba hiyo mimba, utasikia amani. Utasikia utoshelevu. Unaelewa kile kitu ambacho umekuwa unakingoja muda mrefu kitokee. Ama umekuwa una hamu ya kitu muda mrefu alafu ukile. Unajua unaweza ukakila alafu ukasema ah, yani nimepoteza tu muda, bora nisingenunua hichi chakula. Lakini kuna kile kitu unakula and you're like, oh my God, this is as sweet as I expected. If you want that kind of life when you are pregnant, thank him. Sasa mpaka hapa tunapoongea kuna wengine ambao they don't understand itakuwaje na kwa nini hawaelewi, kwa sababu walianza bila kumshukuru Mungu. Mungu sio dhalimu. Tutakapoendelea na somo utaelewa nini cha kufanya kama wakati unaanza haukuwa umemwambia asante. Yeye bado ni Mungu mwenye rehema. Sasa nilikueleza hicho ni kitu cha kwanza. Kitu kingine cha pili ambacho unatakiwa kukifanya ukishajijua ni mjamzito, kuwa na unyenyekevu. Unyenyekevu tuanzie kwanza, manake ni nini? Ni kuona wengine ni bora bado. Ninarudia, ni kuona wengine ni bora bado. Inawezekana ulikuwa unawaona bora kabla hujapata ujauzito. When you found out you're pregnant, ghafla ukaanza kuona wenzako hawafai. Unyenyekevu unatuambia ya kwamba mimi sio bora kuliko mwingine. Kwa sababu gani? Unatakiwa ujue aliyekupa ni Mungu na sio kwa sababu uliomba.
ila kwa sababu amependa. Maana kuna wenzao ameomba na hawakupewa. Maana ya unyenyekevu ni nini kwenye hii season ambayo tunajifunza? Ni kuona wengine ni bora bado kuliko wewe, na kujua aliyekupa ni Mungu, sio kwa sababu uliomba, ila kwa sababu amependa. Maana kuna wenzio ameomba na hawakupewa. Kuna watu ambao akishakuwa mjamzito anaanza kumuignore kila mtu, anaanza kuona yeye ni superstar, anaanza kuona ya babe, Mungu amenijalia bwana, Mungu amenipa, walisema sitapata nimepata. That is pride. Sasa kuna mtu ambaye haelewi uhusiano wa pride na mambo ya ujauzito unatokea wapi. Ngoja tusome neno la Mungu alafu I'll explain to you why this is important. Yakobo 4 mstari wa 6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Tunaona another term called neema. Mwingine kwa sababu hajui neema manake ni nini, hawezi kuona umuhimu wa unyenyekevu. Anaposema huwapa neema wanyenyekevu, manake anaona sasa hiyo neema inanihusu mimi nini? Neema ni kitu gani? Kwa maana rahisi tu, neema ni kuwezeshwa kuliko pitiliza, kunakopita mfumo wa kibinadamu. Yaani Mungu anakuwezesha kufanya vitu vya aina fulani zaidi ya mfumo wa kibinadamu unavyosema. Kwa mfano, kuna watu ambao wanasema msichana hawezi kuolewa, lazima akae na huyo mwanaume miezi 8 mpaka 12. Lakini grace can cause that man to marry you in 3 months. Neema inasema ya kwamba mwanamke ambaye hana tumbo la uzazi hawezi, no, binadamu anasema kwamba mwanamke ambaye hana tumbo la uzazi hawezi kuzaa. Lakini neema inaweza kasababisha a miracle na mtu akawa hana kizazi na akapata ujauzito. That is grace for you. I know healing, but I'm talking about grace. Na nimekueleza ni kuwezeshwa kunakopita mfumo wa kibinadamu. It's above and beyond human comprehension. Sasa anaposema huwapa neema zaidi wanyenyekevu, ukitaka ujauzito wako ufanyie vitu ambavyo it will be beyond and above your imagination. Kuwa mnyenyekevu so that this grace can fall on you. Kuna wanawake ambao tangu amekuwa na mimba amekuwa ni tatizo ofisini, anajikweza, amekuwa ni tatizo ofisini, akijua anaenda kwenye events na anajua kabisa. Don't get me wrong, I'll explain. Kuna wanawake wengine hapo ambao hawana mimba, hajali, ana show off tumbo lake, anaringa na tumbo lake. Sikatai wewe kuvaa nguo ambayo inaonyesha tumbo. Tumbo ni tumbo tu na litakuwa kubwa. Ninaongelea intentions zako. Moyo wako unasemaje tangu umepata ujauzito? Kama moyo wako unasema this is my time to show off, na mwili wako unasema ya kwamba watu wananiona mimi ni mpole, no, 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 Mungu anaangalia kwanza moyo. Kwa sababu ukiwa mnyenyekevu automatically huwezi ukamsemea mtoto maneno mabaya. Ndio maana nikakwambia kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana, na hivi ni moja kati ya vitu vya msingi. Ukiwa mnyenyekevu utajua Mungu ameweka kiumbe chake ndani yako. Wewe ni mwangalizi tu. Huwezi ukatukana huyo mtoto. Huwezi ukasema na utakapozaliwa bichwa lako litakuwa kama mawe, utakuwa mpuuzi wewe. You can't do that. And why can't you do that? Kwa sababu umekuwa ni mnyenyekevu. Kwa sababu unamwambia Mungu, sio kwamba mimi ninafaa, mbona wengine waliomba ukuwajibu? Sio kwamba mimi nina kizazi kama cha sungura kiko karibu. Hapana, it's just by your grace, it's just by your mercy, it's just by your love and your favor. Mungu akijua unajua, ana translate kwamba huyu mtu anahitaji kuwa covered zaidi. Na ndio utashangaa through it all, hakuna threatened miscarriage. Hakuna nguvu ya giza itakayokusogelea. Au Mungu akigundua mbele hapo kuna nguvu ya giza itakufuatilia, anakupa taarifa mapema, unaomba. Itakuwa ni rahisi kuliko unavyodhani, kwa sababu mimba ni baraka, sio laana.
Haitakiwi kukuweka kwenye bed rest. Haitakiwi kukufanya uvurugike kiasi ambacho kama wewe ni unafanya kazi unashindwa kwenda hata kazini. No. Hatukatai vita ipo, lakini we cannot entertain. If there's an easy way out, let's go for an easy way. I hope somebody is understanding what I'm saying. Sasa, kitu cha tatu, ombea wengine ambao walipita, wanapita kwenye changamoto uliopitia wewe. Unapokuwa mjamzito, invest kwenye kusema kwa ajili ya wengine. Unapoamka asubuhi, look at your belly, mwambie Mungu, ninaombea wanawake wote wenye mimba miezi mitatu. Mungu, kwenye hizi siku 20 na kitu ndio kunakuwa na threatened abortion. Mungu, ninaomba utulinde, utusaidie, tusipungukiwe, tusifanyie hichi na hichi na kile. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu unachotamani kukiona. Lakini waombee wengine. Nataka tusome neno utakalo kusaidia kwenye Yakobo 42 mstari wa 10. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Nini kilichomfanya Mungu ageuze ubaya? Listen. Hapo alipowaombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ukiangalia mstari anaposema alipoombea rafiki zake, kuna semicolon. Manake baada ya kuombea kuna sentensi inayofuata ambayo ni he was given double portion of what he had. What was the result of double portion? Aliwaombea marafiki zake. Unataka smooth pregnancy? Yes, there's a part of prayer. But what kind of prayer? Pray for others. Waache wajue ya kwamba inawezekana hamna anayenikumbuka, lakini wewe kwenye moyo wako mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wote ambao leo wanaingia leba. Baba, ninakushukuru. Pray for those people. It works and it works miracles. Utapata mara mbili. Kwa hiyo kama unamwombea mtu, Mungu msaidie kipindi cha maandalizi, atengeneze hichi salama, afanye kile salama. Wakati unamwombea Mungu ampe chupa ambazo zitamsaidia mwanake anza kuja kunyonyea chupa anyonyee humo, utashangaa wewe kwenye baby shower zinakuja chupa 7 zaidi, zinakuja vitu vingi zaidi, zinakuja double and double and double. What happened? You prayed for this other person. Sasa kuna mambo mengi mno ambayo mtu anaweza akasema, ambayo mtu anaweza akafanyaje akaomba, ambayo mtu anaweza akafanya, lakini hivi ni vitu vikubwa vitatu ambavyo hautakiwi kuvisahau. Sasa kuna watu ambao anaweza akasema, Mami Mocky, wakati mimi nimepata ujauzito I didn't do this, na hivi ninavyoongea na wewe nimeshatukanana na watu, nimeshawawazia watu mabaya, hata wenyewe hawajui, na sijamuombea mtu. Nenda mbele za Mungu kwa toba. This is personal. Mimi sijui ulipata mimba lini na wapi. Nenda kamwambie Mungu in details kwamba Baba, asante kwa ajili ya ule ujauzito ulionipa miezi 8 iliyopita. Nini kinatokea? He will restore you. Kwa sababu umeenda umeinvoke that pattern, atafanya hata kama wewe unaona hawezi kufanya tena. Utashangaa kwenye hiyo hali uliokuwa nayo, kama ulikuwa bed rest na huu ni mwezi wa 7, bado uko kitandani, baada ya kumshukuru na kumwambia Mungu, nipe unyenyekevu, nitembee kwenye njia unaotaka nitembee, ninawaombea na wengine wote wanaopita kwenye hii situation, utashangaa kwamba unakuwa strengthened na unaweza kusimama. Nataka uende mbele za Mungu leo mwenyewe ukamwambie, mkumbushe ile siku uliyosikia umepata ujauzito. Mwambie Mungu, ninakushukuru. Be real with him. Mwambie ninakushukuru kwa ajili ya mume wangu. Ninakushukuru kwa ajili hata ya huyu baba. Listen, hata kama umepata ujauzito out of wedlock, bado hiyo roho aliyoachilia humo ndani ni ya kwake. Thank him. Toba ulishafanya. Thank him. At the end of the day, that baby will change nations. Mbona Hajiri alizaa nje ya ndoa? Haikumfanya Mungu awaue walivyoenda kwenye kile kijito cha maji. Ilimfanya Mungu awasaidie. Daudi anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani, lakini he was a king. Kwa sababu nimeona mtu anasema sana naenda kumshukuru nini wakati mimi sikumpata ndani ya ndoa. It doesn't matter. At the end of the day bado ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo nataka uende mbele za Mungu ukiwa na hiyo attitude leo.
Mshukuru, weka hilo jambo kwenye moyo wako. Ndio maana this is person, mimi nitaweza kukulead tu kwenye maombi machache ya Mungu kukusikia, but I can't tell vile ambavyo wewe unatamani iwe. Ombea wengine leo, get time and pray. Najua umenisikia na umenielewa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako anayetusikiliza, e Bwana, popote alipo duniani. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ambayo alisikia ya kwamba amepata ujauzito. Atakapokuja mbele zako na kukushukuru, e Bwana, pokea shukrani zake. Utakapowaelekeza wengine, Mungu, labda watoe na sadaka kwa ajili ya hiyo shukrani, pokea sadaka zao. Lakini Mungu, asante kwa sababu pia atakapokuja kukuomba umsaidie kuhusu unyenyekevu, utamsaidia. Na pia utaweka a spirit of grace and prayer upon them so that they can pray for their friends and they can pray for their loved ones and they can pray kwa ajili ya watu wengine ambao they are not yet pregnant, au wengine ambao wana mimba kwenye ile miezi ambayo wao wamepata. Ninakushukuru kwa sababu ninajua ni mwaminifu na utafanya. In Jesus' mighty name. Amen. This is Minister Mocky. 0717047067. Instagram na YouTube Minister Mocky. Facebook Mocky Abraham Mkonoki. Heart of Worship Ministries wishes you all the best kwenye safari yako nzima ya ujauzito. God bless you.